Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ma kabbara lillahi abdun wa hallalahu. Amma ba'du, fa ya ibadallah, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khutba yetu ya leo itakuwa inazungumzia mambo manne ambayo kwamba yanayokula mema ya kiumbe. Mambo manne ambayo kwamba yanakula mema, yanakula thawabu. Kheri unazozifanya, mema unayoyafanya yanamegwa, yanatafunwa na haya mambo manne. Ni hapo mambo mengi tu, zaidi ya 30 ambayo kwamba mtu akiwa anayafanya hana kitu. Pamoja na kwamba atafanya kheri, atafanya wema, lakini yale mema yake yanamegwa na kumezwa na kumung'unywa, yanakuwa hayana athari yoyote. Na ndio maana muda mwingine mtu utakuta anasali, anafunga, anatoa sadaka, anafanya mema kwa jirani yake, ni mzuri kuishi kuchanganyika na wenzake, lakini daraja yake utakuta haiongezeki wala haizidi. Na matendo mema kawaida ilivyo, kadiri unavyozidi kuyafanya na we unazidi kuongezeka daraja. Na ndiyo maana ya imani. Imani inazidi na kupungua. Imani ya viumbe wawili wazito, majini na binadamu, imani yao inaongezeka na kupungua. Imanu thaqalain. Ukiwa mtu unafanya matendo mema, imani bila shaka inaongezeka. Lakini ukiwa mtu unafanya matendo mabaya, imani inashuka chini. Na haya ndio madhehebu yetu Ahli Sunna wal Jamaa, kwamba imani, al-imanu yazidu wa yanqus, al-imanu yazidu bit-ta'a wa yanqusu bil-ma'siyah. Inaongezeka kwa kufanya matendo ya kheri mengi na inapungua. Haoni mtu athari ya ibada, haoni mtu ladha ya ibada, haoni mtu utamu wa ibada, kwa sababu imani haizidi. Hata kama anafanya matendo mema, pengine yale mema yanamegwa, yale mema yanatafunwa. Miongoni mwa vitu, matendo ambayo kwamba yanafanya mtu mema yake yakamegwa, asione athari ya ibada, haya manne tutakayoyataja. Mojawapo, mdomo usiwe mchafu. Mdomo wako, mdomo wangu usiwe mchafu, mchafu kwa lolote. Mdomo wako uwe hadhir na Allah. Mdomo wako ujitahidi maneno yake yawe ni Allah, maneno yake yawe ni Mtume Muhammad, maneno yake yawe kila kitu ambacho kitakachokufanya wewe kinakukurubisha kwa Allah. Ad-dunya mal'unun, ad-dunya mal'unatun, mal'unun ma fiha illa dhikra Allah wa ma wala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dunia yote imelaaniwa, maana yake Mungu hana haja nayo, na kila kilichokuwa ndani ya dunia Mungu hana time nacho. Anataka wewe jini au binadamu ufanye ibada akakulipe thawabu na malipo. Kila kilichokuwa ndani ya dunia ambacho hakikufanyi wa mawalahu. Nini maana ya mawala? Kila kitu ambacho hakikufanyi ukawa karibu na Mungu ndo walahu. Ukifanya haupati thawabu ndo walahu. Hiko nacho hakina maana. Kwenye mdomo wako iwe hivi hivi, yani maneno yatakayotoka kwenye mdomo yasiwe machafu. Isiwe katika mdomo wako mamako, babako, isiwe hivyo. Mara umetoa tusi fulani, mara umetoa kitu fulani, mara umezungumza neno fulani, pengine nia yako uchekeshe, pengine nia yako wale waliokuwa pale wakusifia unajua kuongea, pengine nia yako uashirie kwa video yule, kwa vidole yule anakuja, hem tumsikilize kwanza yule. Yale maneno machafu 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 machafu. Moja wapo. Tena ubaya wa haya maneno yanayotoka toka bila kudhibiti mdomo wako, mpaka motoni utawakera watu. Watu wana adhabu ndani ya moto, watu wanaumia ndani ya moto, watu wanapata maumivu na uchungu ndani ya moto. Wewe kwa sababu ya maneno yako machafu uliyokuwa unazungumza, Bila ya kutahadhar, bila kuwa makini na ulimi wako na kinywa chako, utakuwa unawakera ndani ya moto. Ndio maana Mtume katika riwaya Ibn Abi Dunya akasema, arbaatun yu'dhuna ahla an-nari fi an-nari ala ma bihim min al-adha yas'auna baina al-hamimi wal-jahimi yad'una bil-waili wath-thubur rajulun yasilu fuhu qayhan wa daman, rajulun yasilu fuhu qayhan wa daman fayuqalu lahu ma balu al-ab'ad qad adhana ala ma bina min al-adha fayaqulu inna al-ab'ada kana yanzuru ila kulli kalimatin qadi'atin khabithatin fayastalidhuha kama yastalidhu ar-rafatha. Maneno machafu ukiwa kwenye soko, ukiwa kwenye duka lako, ukiwa kwenye fremu yako, ukiwa kwenye sehemu yako, maneno machafu, kuchochea, kuongeza, kushindilia, kushibisha, maneno machafu kwa maneno, kwa vitendo. Maana hadithi Mtume anasema katika miongoni mwa watu wanne, mmoja kipengele chetu maneno machafu, atakuwa anawakera watu ndani ya moto wa Jahannam. Watu wanakunywa maji ya moto, lakini maji ya moto gani? Ya raha? Faqatta'a am'aahum. Maji ya moto ukinywa, haya yaliyokuwa ndani, matumbo ya ndani yote yanakatika katika, maji ya moto yote yanakatika katika, kwa sababu ya kuumia, kwa sababu ya uchungu. Tena huyu mtu atakuwa anakwenda yasaa baina alhamimi waljahim, anakwenda huku kwenye maji ya moto anakunywa, anarudi huku anatumbukia ndani ya moto, anaenda huku anarudi, ananadi, anaita kwa sauti ya waili ya thubur, naangamia Mungu, naangamia Mungu. Mtume akaendelea kumsema akasema, rajulun yasilu fuhu qaihan wa dama. Huyu mtu utakuwa mdomoni kwake unachuruzika usaa na damu, usaa unamchuruzika na madamu yanamtoka kwenye mdomo. Jambo gani alikuwa analifanya? Watu wa motoni watasema, huyu mbona anatukera huyu, sisi tuna adhabu alafu bado anatukera kera huyu. Atasema kwamba jamani, mimi ninakukereni kwa sababu mimi nilikuwa hivi, nikiwaona watu nataka raha, nikiwaona raha watu nataka sifa, nalitafuta neno chafu chafu baya baya nalizungumza. Andhuru ila kulli kalimatin, kila neno khabithat, chafu, qadiatin, baya. Tena akizungumza yeye yastalidhuha kama yastalidhu rafatha, yani anaona raha kama mtu anavyostarehe akifanya tendo la ndoa na mkewe. Rafath yeye ndio anaona raha vile. Wewe unavyostarehe kufanya tendo la ndoa na mkeo, na yeye ndio anaona raha hivyo, kutafuta maneno machafu awazushie watu, awazungumzie watu vibaya. Na ndio hadithi nyingine ikaja, albadha'u walbayanu shu'batani min shu'abin nifaqi. Albadha, maneno machafu mabaya, unazungumza maneno mabaya mabaya ukiwa na mkeo, ukiwa na watoto wako, ukiwa kijiweni, ukiwa kwenye kibaraza, waliyadhu billah. Sasa hivi imekuja ila mpaka katika nje ya misikiti, mbaya zaidi, akbah wa akbah, mpaka ndani ya misikiti watu wanashindwa kuchunga midomo yao. Misikiti ya Allah, unapozungumza unazungumza nini kinakupendezesha kwa Allah? Allah atafurahi kwa hicho unachokizungumza, ndio kinachotakiwa. Haijajengwa misikiti kwa sababu ya porojo, iwe ndani iwe nje. Maneno kuyachunga. Albadha'u walbayanu. Bayanu maana yake ni mafedhuli, mabaradhuli. Mtu kafanya jambo lake usiku, jana, majuzi, wiki iliyopita, mwezi uliopita, anakuja na mbele za watu, jamani, fulani yule, fulani yule, yule bana yupo kadha kadha kadha, mimi nimepita na fulani na fulani na fulani, nimetembea na fulani na fulani na fulani, yule yupo kadha, yule yupo kadha. Yani yale maneno ambayo kwamba machafu. Mungu amekustiri wewe, Mungu amekustiri wewe, unajifichua, unajikashifu mwenyewe. Tunafanya maovu, tunafanya maasi, tunafanya madhambi, lakini angalia Mungu anavyotupenda. Hakuna Mungu kama huyu, hakuna. Alhamdulillah, anatupenda. Tunafanya maovu asubuhi, mchana, usiku, kimya ametustiri. Wewe unaenda mbele za watu unajikashfu, unajifungua, unasema mimi nimefanya 1, 2, 3, 4, 5. Mtume anasema huyu ana unafiki ndani ya moyo wake, ana maradhi. Riwaya nyingine Mtume akasema hivi, kullu ummati muafa illa almujahirin wa inna min almujaharati an ya'mala ar-rajulu bil-layli 'amala thumma yusbihu yakshifu satra Allah wa qad bata yasuruhu rabbuhu thumma yusbihu yakshifu satra Allah alayhi. Riwaya nyingine, watu wote madhambi yao wanasamehewa kwa haraka haraka, lakini kuna huyu mtu Mungu madhambi yake hata kama atamsamehe, lakini sio kwa haraka haraka. Kwa nini? Amefanya mambo yake machafu kama ya uzinzi, kama ya ubaya, halafu ana watu wake maalum, kama kwenye mitandao, kama kwenye simu, ana watu wake maalum.
Kama nyumbani kwake, kama barazani kwake, kama wapi, ana watu wake maalum. Kama wanakutana baa, kama anakutana wapi, makasino, ana watu wake maalum. Ana jamani, mimi nimefanya 1 2 3 4. Mtume anasema huyu kwanza kusamehewa kuna shida. Ni vigumu sana kusamehewa. Hata kama atasamehewa kwanza mpaka wapite wengine wasamehewe, alafu ndio atakuja huyu. Kwa nini? Maneno machafu, albadha'u walbayan. Miongoni mwa matendo ambayo kwamba yanatafuna mema, yanatufanya tuchelewe kuwa katika hadhara ya Mungu, yanatufanya tuwe chini, tuchelewe kuwa karibu na Allah. Mengi, mojawapo mdomo, maneno machafu. Lolote jambo chafu unalijua wewe, utaona haya kulisema, ndo chafu. Utaona haya watu wasinisikie hili neno, ndo chafu hilo baya. Kwa nini unaona haya? Usiliseme, usilizungumze, unapata dhambi, unamung'unya thawabu zako, unazifanya thawabu zako zinamegwa. Jambo jingine katika mambo ambayo yanayokula mema, la taghtabu almuslimina wala tattabi'u awratihim fa innahu man yattabi'i awrata akhihi almuslimi yattabi'i Allahu awratahu wa man yattabi'i Allahu awratahu yufdihuhu walau kana fi jawfi baitihi. Riwaya Imamu Tirmidhi, Mtume anasema usipende kusengenya sengenya na usipende kufuatilia aibu aibu za watu. Usipende hivyo. Kila mtu ana aibu yake. Tuna maibu mengi sana. Tuna maibu ya mdomoni. Tena midomo yetu ingekuwa inanuka. Kama ingekuwa kila ukifanya maasi kwenye mdomo, mdomo unanuka, basi ingenuka midomo. Hizi tupu ndio usiseme, sehemu za siri, wal iyadhu billah, hazitamaniki kabisa. Lakini wewe usianze kumfuatilia mtu. Ndio maana Mtume akasema la taghtabu muslimina, msiwasengenya waislamu wenzenu. Hapana, kusengenya jambo la pili, usipende kusengenya sengenya. Wala tattabi'u auratihim, na wala usipende kufuatilia aibu zao. Yule kafanya hivi, huyu kafanya hivi, yule kafanya hivi, unakaa yule kafanya hivi, yule kazi yake hivi. Haitakiwi. Muislamu mwenzako, kwa nini? Chunga neno zito kwenye moyo wake, kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah, na karina yake Muhammadur Rasulullah. Analo huyu, usimseme hapana, wala usimseme vibaya. Na ukiona kuna jambo anakosea, anaenda vibaya, simfuate. Mfate, mfate. Huwezi kumuingia, ana nafasi, ana cheo, kiongozi. Unayo kweli imani, kaa pembeni, muombee dua kwa Allah, si kweli? Lakini unaenda kwa jamani fulani, kwani vipi jamani? Imam Al-Ghazali akasema kuna ghiba, kusengenya hata kwa baadhi ya wanawazuoni wanasengenya kiujanja ujanja. Utaona wamekutana wenyewe, Allahu yahdi fulani, jamani, Mungu amuongoe mtu fulani. Aha, ukisema amuongoe mtu fulani maana yake nini? Watu wataanzisha hapo. Kafanya nini? Moja hiyo. Yuko hivi, yuko hivi, wewe ndio umeanzisha. Nayo ghiba, Mungu amuongoe, amuongoe mbele za watu. Kaa pembeni, muombee dua. Kusengenya sengenya. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipokuwa amekaa na Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, akaja Safia binti Huyai, mke wake Mtume. Mama yetu Safia alikuwa mnene, sira inavyosema, mnene mfupi. Mama Aisha radhiallahu anhunna yeye alikuwa mwembamba. Alipokuwa amekuja Safia, Mama Aisha akamuona anakuja. Riwaya Imamu Tirmidhi, akamwangalia, alafu alipokuwa ameongea na Mtume akaondoka Safia. Mama Aisha akamwambia Mtume, ya Rasulullah, hasbuka min Safia kadha wa kadha, hasbuka min Safia kadha wa kadha. Umeona huyo Safia mwenyewe alivyo kifupi. Imamu Nawawi katika Al-Adhkar aliposherehesha hadithi akasema qala al-ulama utani qasirata. Mama Aisha aliposema Mtume yupo kadha kadha kadha, hajataka kusema kadha kadha na kusudia nini, lakini Imamu Nawawi akasema Mama Aisha alikuwa anamaanisha Safia mfupi mfupi. Mtume pale pale akambadilikia akamwambia Aisha, laqad qulti kalimatan law muzijat bima'il bahri la ghayyarathu. Aisha, umesema neno baya. Aisha, neno gani? Mkewe yule habiba wake, kipenzi chake mwenyewe alikuwa akimuita Humaira, kampenda mpaka kamuita jina la upendo la kimapenzi, Humaira, chekundu chekundu changu na kipenda. Lakini kakosea hapo hapo kambadilikia. Neno gani Aisha? Wallahi Aisha, umesema neno baya. Lau hili neno tulichukua tulitubukize ndani ya bahari, bahari kama bahari na maji yake Chumvi, ladha yake ya chumvi, rangi yake ile inayojulikana, harufu yake ile inayojulikana. Hili neno tu mfupi tulitumbukize, hili neno litabadilisha bahari yote. Neno gani? Mfupi. Wewe je? Mimi je? Wala iyadhu billah, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Kwani hana mema huyo? Taja mema yake. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Kamathali shaitani idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allaha rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu fa fawzal mustaghfirin wa najatat taibin. Kwa sababu ya kumfurahisha mtu, kwa sababu ya kumfurahisha kiumbe. Hakuna hasara kubwa kama kutaka furaha watu wakufurahikie viumbe, alafu unamkasirikia muumba wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matendo yako mema ndio yatakufanya ukawa karibu na Allah. Na Allah ndiyo rafiki ambaye kwamba wa kudumu. Kule kufanya mema ndio kuna kufanya ukawa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rafiki wa ukweli ni Allah, na kiumbe wa maana ni mtume wetu Mtume Muhammad, ambaye kwamba yupo na wewe kaburini, yupo huyo ardhul mahshar, siku ya kufufuliwa yupo huyo, peponi yupo huyo, na yeye ndio wa kwanza ni Mtume Muhammad. Mafundisho haya tunayapata kupitia kwa huyu mtume wetu Mtume Muhammad. Akisema neno mtume tulikamate, tuling'ang'anie, na huku ndo kushikamana khalis na mtume wetu Mtume Muhammad. Tunaposema jambo la tatu katika mambo ambayo kwamba yanatafuna thawabu tulizozifanya zilizokubalika, ukifanya jambo lako usipende kusifiwa. Almannu, almannu, mannu. Nini maana ya mannu? Mtume amefasiri almannu, almannanu alladhi la yu'ti shay'an illa mannatan, ndo mannan. Nani man? Ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nasi wala yu'minu billahi wal yawmil akhir. Ndo man. Mungu anasema nyinyi ambao mmeamini nyinyi msiharibu thawabu zenu. Hiyo unaharibu mema. La tubtilu sadaqatikum bil manni, kwa kusimulia, wal adha, na kumkera mwenzako unamkera. Mfano wake unakuwa kama vile umefanya ria, hakuna faida yote. Ndio Mtume akamfasiri almannu almannanu alladhi la yuti shay'an illa mannata, atoi kitu isipokuwa atasimulia. Akimsaidia mtu kasimulia, akimpangisha mtu kampangishia na mlipia kodi kamsimulia kwa watu, akipeleka mchango wake kasimulia. Man tofauti na hamasa, vitu tofauti. Man tunazungumzia man ni nini maana yake? Ibn Kathir akasema hiyo tu ili yuqala annahu karimun, unapotoa ili watu waseme yule mkarimu yule mbaya. Yeye kasema hivyo, kila mtu kafasiri kivyake. Yule mkarimu yule unataka hivyo, yule mkarimu yule unataka hivyo. Tena bora zaidi wewe ukitoa kama alivyosema Mtume, tena utakuwa katika kivuli cha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu. Kinayatun an kitmani sadaqa, ndio maana hadithi. Mtu ambaye ametoa kitu chake, kulia umetoa, kushoto haujui. Maana yake nini? Hakuna macho, hakuna miguu, wala hamna wapi, wala hisia kwenye mikono. Lakini maana yake Mtume anakufundisha siri siri, kimya kimya. Tena zuri zaidi ukawa wewe bain wa bainak Allah, bain wa bainak Allah, kati yako na kati yako, hapa kati kuna Mungu ndio anajua. Alman, unatoa kitu ili watu wakusifie. Yaani kila utakachokifanya unataka watu wajue. Thawabu zinaondoka, hamna kitu. Siku ya kiyama utasema nilimpa fulani, nilimpa fulani, nilimpa fulani. Mungu ameziondoa kwa sababu ulikuwa unafanya hivyo, unataka sifa kwa watu, na Mungu hataki mambo hayo. Mwenye haki lillah alminna wa lirasuli, mwenye haki ya kusimulia ni Allah na Mtume Muhammad. Wanazo haki. Mtume ametutoa katika yeye, ametoka katika kiza cha upotovu, na Mwenyezi Mungu ndo ametuumba, amekupa mdomo, amekupa macho, amekupa riziki, amekupa afya. Allah yeye ndo ana haki ya kujisimulia, nani mwingine? Lakini unaposema unatoa kitu alafu unataka watu wakusifie, kibaya sana. Alman, mbaya.
Alman, kujisimulia, yani kujisifia. Ukitoa kitu utakao usifiwe. Jambo jingine katika mambo la mwisho, tusidharau. Yani kila jambo lolote la kumkera Mungu tusilidharau lolote. Na Mwenyezi Mungu akiona kuna ukweli ndani ya moyo, Mwenyezi Mungu atatupa taufiki. Mungu anaangalia kwenye moyo, haangalii sehemu nyingine. Akiona Mwenyezi Mungu mimi kweli nina nia ya dhati, nisiwe muongo, Mungu atanipa taufiki. Kwa nini asinipe? Kwa nini? Akiona Mwenyezi Mungu kweli mimi nina nia ya dhati, sitaki niangalie mauchafu uchafu kwenye simu. Nina nia ya dhati, sitaki mimi kufanya jambo fulani la kubeti. Nina nia ya dhati, Mwenyezi Mungu tusiri wal billah, sitaki kutoka kwenda kudanga kwenye majumba ya starehe, kwenda kujiuza. Mungu atanisaidia na Mungu atakusaidia. Mungu atuepushe na midhambi mikubwa mikubwa. Lakini akiona una nia ya dhati, lakini akiona huna nia au hatuna nia, na ndio hivyo hivyo, na ndio hivyo hivyo, kila siku tuko vile vile, tuko vile vile, kwa sababu nia ya dhati ipo. Imetokea siku moja nikalia au kalia kwa ajili ya Allah, Mungu jambo fulani mimi silitaki baya nalifanya. Nia ya dhati ipo, sidq. As-sidqu sayful muslim, ukweli ndio upanga wa Muislamu hapa kwenye moyo wako. Jambo la nne, vitimbi vya Allah. Tukidharau madhambi Mungu anakukunguta bakora na kuadhibu. Ndio jambo la nne, makru. Wanaita makru, al-amnu min makri Allah. Barsisa tunamjua. Ibn Kathir amemtaja katika surati al-Hashr. Abada Allah mi'ata am. Miaka 100 alimwabudu Mwenyezi Mungu. Barsisa. Miaka 100, sio miaka 17 wala 18 baada ya kubaleghe, kafanya ufedhuli ubaradhuli, alafu baadaye anakuja kumkumbuka Mungu. Miaka 100 yupo ndani ya ibada na muabudu Allah. Barsisa. Lakini kilichomtokea makri alipata kwa Mungu. Tusidharau dhambi. Yaani kule kudharau dhambi ndio jambo la nne. Usidharau dhambi yoyote. Inawezekana Mungu hiyo akakukasirikia akakupindua. Ulikuwa muumini akakupindua. Ulikuwa Muislamu safi akakupindua, ukawa mtu unafanya maovu mabaya mabaya, yani jambo baya wewe likawa kwako kawaida tu. Barsisa ndio alimkuta. Alifanya nini Barsisa? Alipokuwa mcha Mungu, fa arsala ilayhi maliku zamanihi ibnatahu liyad'u laha. Ibn Kathir anasema yule mfalme wa wakati ule alipoona huyu mcha Mungu sana, mwanawe alikuwa anaumwa, akasema nimchukue mwanangu nimpeleke kwa Barsisa, kwa sababu Barsisa mcha Mungu amwombee dua. Akakubali Barsisa. Ibn Kathir anasema faqala lahu Iblis utrukha indaka al-lailata falamma jaa al-lailu fawaswasa lahu hatta zana biha faqala lahu Iblis uqtulha wa illa fadahatka baina an-nasi faqatalaha فأخبر بذلك الملك، فأخبر إبليس الملك بذلك فأمر بصلبه. Alipompeleka huyu mfalme mwanawe aende kwa Barsisa akaombe dua, Ibilisi akaja na wasiwasi wake, akamwambia usimwombee dua sasa hivi, muache mpaka usiku, huyu ndio muda mzuri wa dua. Alipofika usiku akaja Ibilisi akamwambia inakuwaje bana, yuko hivi na hivi, huyu anavutia, anapendeza, usimwache. Akafanya naye zinaa, akazini naye. Kuna riwaya zinasema alipata ujauzito na kuna riwaya zingine zinasema hajapata ujauzito, lakini alizini naye. Ibilisi akamwambia usimwache huyu, atakufedhehesha kwa watu, ataenda kusema kama ilivyo wanawake hawana siri, nimetembea na fulani na fulani na fulani na fulani na fulani na fulani na fulani, na midume nayo ipo hivyo hivyo sasa hivi kama mijike, nimetembea na fulani na fulani na fulani na fulani na fulani, wal iyadhu billah. Atakufedhehesha huyu, usimwache. Akamuua. Alipomuua Ibilisi akatoka akaenda kwa mfalme, akamwambia Barsisa akamuua mwanao. Akamsema kamuua. Haya, msulubuni, mwekeni hapa, mwekeni msulubuni. Akasulubiwa. Aliposulubiwa, adhabu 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 adhabu, muda tayari umefika, amepata sana machungu, ameumia sana. Ibilisi akaja. Ibn Kathir ametaja katika sura Al-Hashr. Ibilisi akamwambia man faala hadha bika, nani amekwambia, nani amekufanyia hili tendo? Ibilisi anamwambia. Barsisa akamwambia anta. Faman yukhallisuka, nani atakaye kuokoa? Barsisa akamwambia anta. Akamwambia fasjud li sajdatan, aya nisujudie sijida moja tu, moja tu nisujudie. Hajamwambia nisujudie sijida mbili, amtoe. Anakwambia Ibilisi ndio alivyo, hiki kitu kidogo tu ndio alivyo, hiki kitu kidogo tu utafanya mara moja tu, Utatubia? Ndio ibilisi huyo. Jambo Mungu akwambia halifai, wewe nini unalifanya? Ndio ibilisi. Anataka akutoe katika manhaji iliyokuwa sahihi, akulete katika manhaji tahrish, akulete katika njia ile kwenda kombo. Sajida moja tu. Fasajada lahu bil isharati famata kafira. Akamsujudia kwa ishara pale pale aliposulubiwa, akafa kafiri. Mwenyezi Mungu anakuamrisheni mumswalie mtume wenu Mtume Muhammad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa khilafati Rasulillah sayyidina Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar ibn al-Khattab, sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib. وارض اللهم عن بقية العشرة الكرام وأزواج نبيك المصطفى وعن أمي حبيبك وسيد الإخلاص والصفا وعن الأنصار والمهاجرين التابعين لهم بإحسان إلى يوم يبعثون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك من خلقت جميع الأشياء وأمرك بين الكاف والنون. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.